ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Aliyewahi kuwa balozi na kada wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu shtaka linalomkabili la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao. Hayo yamejiri hii leo Januari 10 mwaka 2025, ambapo wakili wa serikali mwandamizi Clemence Kato akisaidizana na mawakili wengine pia wa serikali Tumaini Mafuru na Abdul Bundala mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki amesomewa shtaka linalomkabili. Akisoma mashtaka hayo, wakili wa serikali mwandamizi Kato amedai kuwa Januari 9 mwaka 2025 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mtandao wa X wenye jina Maria Sarungi Tsehai, Slaa alisambaza taarifa kwa nia ya kudanganya umma wa Watanzania huku akijua kuwa taarifa hiyo ni ya uongo. Wakili Kato amenukuu taarifa hiyo iliyoandikwa kwenye mtandao huo iliyosomeka hivi: wakubwa wametafutana. Tukisema wakubwa tunamaanisha Mwamba na Samia, na wala hatuna maneno ya kumung'unya. Samia atatoa pesa kumsaidia Mbowe. Hizo ni pesa za Watanzania wanazichezea Samia na watu wake. Samia anahangaikia namna ya kurudi Ikulu, ilisema sehemu ya taarifa hiyo ya Slaa. Hata hivyo, mshtakiwa amekana kutenda kosa hilo. Baada ya kusoma mashtaka hayo, baadaye upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Hekima Mwasipu wameomba mshtakiwa apewe dhamana kwa kuwa kosa hilo linadhaminika. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo na kudai kuwa tayari walishafaili kimtandao hati ya kiapo cha kuzuia dhamana kilichotolewa na SACP George Wilbert. Na upande wa utetezi uliendelea kusisitiza ombi la mteja wao kupewa dhamana kwa kuwa walidai kuwa mchakato wa kiapo hicho haujawasilishwa kisheria. Hakimu Nyaki ameahirisha shauri hilo hadi Januari 13 mwaka huu suala hilo la dhamana litakapojadiliwa mahakamani hapo. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.